Tunamfahamu vipi?
When you rattle a snake, you must be prepared to be bitten.
Alikuwa moto wa kuotea mbali. John Njoroge Michuki.
What I'm reminded by politics. Have you ever gone to a butchery and tried to hold uncooked liver, to hold with your two hands? You go and do that experiment. You can never hold this. You must keep on juggling.
Kisiasa alikuwa hatapitapi. Kama kuna mtu ambaye hakuwa na haya ya kusema yaliyo moyoni ni John Njoroge Michuki. Alipewa jina Kimendero kwani aliwahudumia wakoloni. Alizaliwa mwaka 1932 katika kijiji cha Muguru huko Kangema, kaunti ya Murang'a. Kwa alikuwa na ulimi wa kukupaka mafuta, ilidhihirika katika misemo yake kama vile jogoo kumezwa na trakta, akikejeli KANU kusambaratishwa na NDP ya Raila Odinga, kabla ya jogoo kuteketezwa moto na muungano wa NAK, hapa akimaanisha ushindi wa Rais Kibaki 2002 uliokizika chama cha baba na mama.
If you are skinning your cat, you might start with the underbelly. When Michuki is skinning his, he might start by the side. And somebody else will start in another part. But at the end of the day, we shall have skinned the cat, isn't it?
Alikuwa dume katika utawala wa Rais Kibaki na yeyote alionekana kujaribu kumpinga Kibaki, John Njoroge Michuki alimkabili vilivyo. Haidhuru hata kama alikuwa ni waziri mwenzake. Muulize Charity Ngilu.
Na hii kazi ya kurukaruka, Kama mtu anacheza ile dansi ya Wakamba ile inaitwa nini? Wadhi wa Mukamba. Kurukaruka miguu na ruka huko na kuruka kule. You know, is
Michuki alipata masomo yake hapa nchini na pia ng'ambo. Alihudumu kama katibu wa fedha katika serikali ya Kenyatta aliposhinda kiti cha Kangema mwaka 1983. Rais mstaafu Daniel Moi alimteua kama waziri msaidizi wa fedha. Ni utawala wa Kibaki hata hivyo ndio uliomnoa Michuki kwa kushikilia nyadhifa za nguvu serikalini, wizara ya barabara, uchukuzi, fedha, usalama wa ndani na ile ya mazingira. Na alirudisha hisani kulipokuwa na utata kati ya Kibaki na Raila kuhusu mashauriano. John Njoroge Michuki alikuwa na jibu kwa wana ODM.
Unaona hii nduma mimi naweza kupanda wapi? Njuguna anauliza mtu yuko kwa barabara. Na huyu mtu anasema nafikiri hapo karibu na wewe pande ya chini, panda hapo. Sasa Njuguna can plant there or elsewhere, isn't it? But he has consulted, isn't it?
Siasa za urithi wa Kibaki zilipoanza kushika kasi, ilikuwa ni John Njoroge Michuki aliyeweka wazi chaguo la wanasiasa wa mkoa wa Kati.
Na tukijua wewe unaingia kwa Wakikuyu bila kwenda kupitia kwa Uhuru, sisi tutatoanga wewe kwa siasa.
Hadi wakati wa kifo chake, Michuki alikuwa mbunge wa Kangema, wadhifa alioshikiliwa kwa mihula minne. Amemwacha mjane Josephine na watoto 6. Katika ulingo wa siasa, John Njoroge Michuki ameacha pengo kubwa mkoa wa Kati. Munira Muhamad, KTN Leo.